Unavyoona hali ya mmeo alivyotoka hapa na sasa hivi amerudi, unaionaje?
Kiukweli namshukuru Mungu, hali imebadilika. Kwanza tulivyokuwa tumeondoka hapa kwenye ndege alizidiwa sana, lakini ni tofauti na tulivyorudi. Alikuwa yuko vizuri na anaendelea vizuri.
Bajeti ilienda vizuri kule.
Ilienda vizuri, ndio maana mgonjwa amepona.
Yes.
Na anaenda kupona. Naamini bajeti ilienda vizuri.
Yes. Neno lako la kushukuru.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu katika maisha yetu. Ametuwezesha tumeenda salama, tumerudi salama. Pia namshukuru Mheshimiwa RC Makonda kwa jinsi ambavyo na yeye ametupigania katika familia yangu. Sitamsahau yule baba kwa sababu mtu ambaye ameguswa na kuamua kumsaidia mume wangu na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri ni mtu, yani sijui nisemeje, ila ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Pia nawashukuru Watanzania kwa ujumla ambao walikuwa pamoja nasi kwa maombi, wametuombea sana sana. Tunapokea simu za watu wengi, message za watu wengi, Watanzania, wasio Watanzania, wanatuombea sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kupitia hawa watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuugua pamoja nasi katika kipindi hichi kigumu.
Yes, okay. Siku mmeo anaingia kufanyiwa operation kabisa ya kwanza ile, ulikuwa na hisia gani?
Kiukweli kama binadamu lazima ujisikie ovyo, ujisikie vibaya kwa sababu unajua hali aliyokuwa nayo, alafu humo ndani pia anapoingizwa pia sio kuzuri sana, japokuwa ndio huko tunapopata uzima, lakini nilijisikia vibaya. Ila pia unajua tunayomtegemea Mungu hatuwezi kujisikia vibaya mpaka kupitiliza, kwa sababu tunamwamini Mungu ndio kila kitu.